The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Lakini kuna Wakenya waliuliza ai aje, kuna wale wabunge walitoka Kenya wakaenda Somalia na hili likaleta mchecheto, wameenda vipi, wamefanya.
Ndio.
Lakini walipoulizwa wakasema rais alitembea North Eastern akatuambia nyinyi ndio mtaleta suluhu, muhakikishe kuna amani.
Ndio.
What do you think about it?
Nafikiri labda walifanya jambo nzuri lakini wakalifanya vibaya. Wenzetu hawa walifanya kitu kizuri. Kama walikuwa wanaenda safari ile kwa sababu ya amani, walifanya vizuri. Lakini sasa hawakutumia itifaki. Kwa mfano, itifaki wangepitia itifaki wangeliambiwa tumieni, nendeni safari hii mkizingatia usalama wenu. Msiende nyinyi wote katika ndege moja. Bahati mbaya ile ndege katika kutua ingedunguliwa na wale magaidi katika eneo lile, si tungewapoteza wabunge wa eneo nzima wakati mmoja?
Kuna Mkenya atauliza, na kumekuwa na mjadala mkali ama kitendawili, wakati umetimu vikosi vyetu viondoke Somalia ama viendelee kukua huko.
Ni kwamba sisi tulianza na Somalia kama mtoto mdogo, tukaingisha jeshi letu na jeshi la Afrika AMISOM, tukawashika mkono, tukawaosha, tukawavisha, tukawatembeza, tukawalinda, tukawabeba na gari letu. Sasa wameanza kukomaa, wameanza kuimarika. Siku inafika sisi taifa letu linaenda kuondoka na mataifa ya Afrika tunaenda kuondoka Somalia, kuondoa majeshi yetu. Tukiondoa itakuwa shughuli ya wananchi wa Somalia. Na ndio Rais Farmajo lazima aache hizo vita anazozipiga na taifa letu. Na hivyo vita baridi ni kama Rais Farmajo na wale washauri wake wameamua kwamba ili akuwe popular Somalia lazima antagonize taifa la Kenya. Rais Farmajo, na ndio ameitwa na Rais Kenyatta. I hope Rais Kenyatta atamsomea Riot Act akikuja Nairobi kwamba hawezi ukapiganisha mataifa haya. Rais Farmajo, kama Rais Farmajo ndiye shida, basi tunamuombea katika uchaguzi unaokuja kwamba apewe mapumziko. Rais Farmajo lazima ajenge urafiki na Rais Kenyatta. Rais Farmajo akumbuke kwamba hata akishinda next term atatoka after 4 years. Lazima ajenge urafiki na mataifa ambayo yanajenga diplomasia katika uongozi wa kirafiki ni mataifa ambayo yameimarika katika eneo hili.
Kidogo tu kuna wale ambao Wakenya hawakuelewa kwamba kulitokea nini Mandera, nani walikuwa wanashambuliana, kwa sababu hatukusikia Kenya imeshambuliwa, sio? Lakini kulikuwa na hali ya mshike mshike. Pengine tuko Mkenya ambaye hakupata taswira kamili, what happened?
Haya, naomba msikilizaji amakinike kidogo. Nchini Somalia wana serikali za majimbo. In fact, taifa lao linaitwa Federal State. Ni kama Marekani na majimbo yana uwezo mkubwa kuliko majimbo yetu ya Kenya. Sasa kule anayeongoza jimbo lolote anaitwa rais. Ni rais wa jimbo, lakini katiba yao inasema hako chini ya rais wa taifa. Sasa Farmajo amekuwa akilazimisha wale marais wa maeneo wakuwe loyal kwake. Wote, karibu wote wamekubali isipokuwa Sheikh Madobe. Madobe naye ni mzee, amekomaa, amekuwa pale siku nyingi, anaelewa siasa za eneo na nchi nzima. Sasa Farmajo amekuwa akimpiga sana na kumchukia huyo Madobe. Alipokuwa pale wale Mogadishu wakasikia yuko Mandera, wakatuma special forces ndio wakuje wavamie eneo lile wamkamate.
Mandera.
Yeye aliposikia special forces wamekuja kumkamata, naye akaita forces wake wote akagather kwa kambi moja, akachapa hawa jamaa. Aliwapiga surprise attack. Alipowapiga surprise attack, nao wakaita enforcement. I mean reinforcement, wakakuwa wengi zaidi, wakawazidi nguvu, akaanza kuwapiga. Yeye alipoona wamezidiwa nguvu, akaambia wenzako, bwana, Kenya huyo bio.
Akarudi Kenya.
Wakavuka mpaka wakakuja Mandera. Wale wa Somalia wakasema, jamaa ametorokea pale. Bula hawa na Mandera unaona tu ukiwa hapo mpakani, ni kama kwa hiyo kijiji yenu unaona hiyo kijiji kingine hapo. Wakasema tuwafuate huko Kenya. Walipovuka mpaka sasa wakawa wamevunja zile sheria za kimataifa. Jeshi la taifa lolote halifai kuvuka mpaka mwingine bila kupitia yale maazimio ya Umoja wa Mataifa. Walipovuka, naye kambi yetu ya KDF iko pale. Kazi ya KDF wakati wote ni kulinda mipaka ya Kenya. Haisemi ni kulinda mipaka ya Kenya dhidi ya nini. Wale wakamwambia, da, lazima mrudi, itabidi mrudi, piga about turn. Hao jamaa nao walikuwa wameumia, wakaingia mahospitalini, wakatibiwa. Manake sikiza ndugu yangu, inasemekana na wahenga, na nimewambia Radio Citizen najiunga na wahenga.
Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki yako. Jeshi hili la Sheikh Madobe limesimama na sisi kwa hiyo muda wote, na hatuwezi siku hii hatungewatupa chini ya basi, wanavyosema kwa kimombo. Yeah. Sasa shida nzima iko hapo sasa.
Ndiposa